Natafuta maandiko, natafuta. Nikipata mstari wangu mmoja unaohusu kitu, naweka Biblia pembeni. Shaka majibu yangu, naweka. Yoshua aliambiwa na Mungu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Si ndio? Hajaambiwa kisiondoke machoni, ni kinywani. Manake ili kitu kiwe kinywani mwako uwe tayari unakijua. Manake ni kwamba mimi najua nikiwa kwenye shida ya chakula, najua nikiri mstari gani unipe chakula. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anamaanisha kwa Joshua. Nikiwa kwenye ugonjwa, sihitaji kushika Biblia nisome. Ambacho nimesha kukisoma tayari na kitamka kinywa changu. Kwa kufanya hayo sasa, Mungu anaanza kuonekana kwangu. Amen. Kwa hiyo unapokuwa unasoma Biblia, usisome kama hadithi, bali isome kama mtu ambaye anatafuta nini? Jibu la swali fulani. Baba mkwe alitupatia zawadi ya Biblia juzi, alisema hivi, anasemaje? Kila aina ya maswali utakayokuwa nayo, majibu yake yako humu. Si ndio? Itakusaidia. Yaani unasoma Biblia kwamba hivi kwa mfano mimi aina ya maisha nilionayo, mbona mimi siyapendi? Hivi Biblia inaniambia nini kulingana na haya maisha? Mbona naishi maisha ya mateso? Mbona naishi maisha ya magonjwa? Hivi Biblia inasema nini kwa habari ya maisha ninayoishi? Nani ambaye alikuwa na hali kama hii na alidili nao vipi? Kwa hiyo unatafuta, unatafuta, ukipata, mwambie Mungu. Ni kama mahakamani. Unaweza ukawa wewe ndio mwenye makosa kabisa, mwenye makosa, ila sheria hujui. Huyu akawa hana kosa hata moja. Huyu ana makosa na anajua sheria. Huyu hana kosa hata moja, ila sheria hajui. Huyu akatumia ujuaji wake wa sheria kumshinda huyu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mtu ambaye ana neno sio rahisi kukamatika, kwa sababu neno linampa uhakika wa mazingira anayopitia. Amen. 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 Sasa ngoja nikusomee hii Wathesalonike hapa, alafu usikie kwamba kuna mfumo wa maisha ambao umeshazungumziwa hapo kwamba Mungu hapendezwi nao kama tukiendelea kuishi. Na kusomea Wathesalonike wa kwanza sura ya ngapi? Ya 4, si ndio? Si ndio? Anasema hivi, iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi ipasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama ninyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia kwanza, tukashuhudia sana. Maana Mungu hakutupatia, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Bali yeye anayekaa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Angalia anachomaanisha hapa, kama umeona tunaona anasema hivi, aina hii ya maisha ndio ambayo tumewafundisha ninyi, lakini sisi wenyewe tulitoa kwa nani? Kwa Yesu. Sio anaposema kwamba haya ndio maisha ambayo tunapaswa kuyaishi, na haya maisha sisi hatujayatunga, haya maisha tumeyachukua kwa nani? Kwa Yesu. Ndio maana nisikiza mke wangu mchana hivi, kuna namna ambayo Mungu anataka tuishi. Yaani Mungu akikutazama sasa hivi, vile vile alivyo Dennis kwenye hali ile alionayo, hata mimi ningefanya vile vile. Amen. Amen. Unatakiwa uwe na Mungu ndani yako. Na tukisema uwe na Mungu, hatuzungumzie uwe na Mungu maana tu ya uwepo wa Mungu, kwa maana ya feeling, hisia, kusisimkwa na uwepo wa Mungu. Tunazungumzia attributes. Attributes ni sifa za kimungu ndani yako. Kwamba kama Mungu hawezi kukata tamaa kwenye hali yoyote, maana yake ni kwamba kuna level ya kukua kwenye viwango ambavyo hata kama unaona giza mbele yako, akili yako inakataa kuona giza, macho yanaona giza kwa maana ya kimwili, lakini rohoni giza unakataa kuliona. Hiyo ni level nyingine ya kimungu ndani ya mtu. Amen. Amen. Mtu anapita kwenye wakati mgumu wa uhitaji, yeye haoni kukwama kwenye wakati ule wa uhitaji, anachoona ni kujiona ng'ambo ya pili, hali ya kuwepo kwenye nini? Kwenye uhitaji. Hiyo ndio sifa ya Mungu ndani ya mtu.
Vizuri. Ifike hatua Ukristo wako ufanane na Kristo mwenyewe. Nimewahi kuwafundisha kwamba ukisema mimi ni Mkristo humaanishi dini. Unamaanisha nini? Sifa za Kristo Yesu. Nikakwambia chanzo cha kusema mimi ni Mkristo kitokana na nini? Na watu ambao walikuwa wanafuata nani? Yesu. Alafu watu ambao walikuwa hawajaokoka wakiona wale wanafunzi wanasemaje? Mmeona wale pale ni wa nani? Ni wa Kristo. Sasa mtu hajasema hivi, mnaona wale pale CDPM ni wa nani? Ni wa Dennis, si ndio? Kwa baadaye wameitwa wa Dennis. Si ndio? Kwa watu waliokuwa wanafuata Yesu, wale mataifa walipokuwa wanawaona wakasema wale watu mnaona wale pale, wale ni wa Kristo. Kwa maana kwamba ni wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo ukisema mimi ni Mkristo, tunatokea tukione ni sifa za huyo Kristo. Amen? Amen. Sifa za huyo Kristo tuzione kwa mtu wa Mungu. Tukifikia hatua tukamwona Kristo kwa sifa ndani yako, maana wewe umefikia viwango vya ukomavu. Hata aina jaribu linalokuja kwako sio la kitoto. Kuna majaribu mengine hayawezi kuja kwako kwa sababu ya umri, bado mdogo, yakija kwako hautavumilia. Lakini mtu ambaye amefikia viwango vikubwa, fikiria Yesu amefunga miaka siku ngapi? 40. Anatoka kwenye mfungo wa siku 40, hajaona njaa. Lakini Biblia inasema siku ya 40 akaona njaa. Alafu anamaliza tu kuona njaa. Anapata njaa, jaribu yake anakuja. Anamwambiaje? Kama kweli ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya wewe kate uweze kula. Kwa kibinadamu Yesu angeonyesha umwamba wake, si ndio? Angeonyesha uwezo. Si ndio watu wa Mungu? Yesu angeonyesha nini? Uwezo. Kwamba mimi si ndio Yesu bwana. Leta hilo jiwe hapa, chapa, naleta jiwe. Dabra kadabra kadabra, dabra kadabra, dabra kadabra, jiwe limekuwa mkate. Anamwambia hili hapa. Na hilo jiwe mimi ni Yesu, siri, kula mwenyewe. Si ndio? Yesu angeweza kufanya hicho kitu, si ndio? Sasa mtu aje hapa sema hivi, wewe umeokoka? Si ndio umeokoka? Haya, mgonjwa huyo hapa mponye. Sitaki kuonyesha uwezo na wewe mtu wa Mungu. Yesu alionyesha uwezo. Yesu alijibu nini? Kwa neno. Maana yake level yake ya ukuaji ni kubwa. Kiasi kwamba hayumbishwi na jaribu. Sio kila jaribu mtu wa Mungu, sio kila vita upigane. Kuna vita nyingine kama hazina faida achana nazo mtu wa Mungu. Daudi kabla ya kupigana na Goliathi aliulizia kwanza, mzee atakayepiga Goliathi anapewa nini? Akaambiwa anapewa mke, sijui, afa anapewa sijui nusu ya mali, sijui na nini, na kitu cha ufalme, sijui na nini. Alipopata uhakika wa malipo baada ya vita, akasema kwa faida hizi naingia wapi? Vitani. Sasa ni jirani yako tunakwambia tu, hey, Edgar, agusa generator. Acha iweze kuvuma. Hiyo vita haina faida, achana nayo. Pigana vita ambayo ina faida. Amen. Amen. Sasa Paulo anasema hivi, aina haya ya maisha ambayo tunawafundisha ninyi sio ya kwetu, ni maisha ambayo tunafundishwa na nani? Na Yesu. Kwa hiyo tunataka na ninyi mwishi maisha haya haya. Mtu yoyote ambaye hana control ya mwili wake mwenyewe, huyo mtu anakosa vigezo vya kuwa wa nani? Wa Yesu. Lakini pia mtu ambaye hana uwezo wa kumpenda jirani yake, huyo mtu anakosa vigezo vya kuwa wa nani? Wa Yesu. Na hayo tunafundisha sio tumeyatunga, tumeyatoa kwa Yesu, ndio ametufundisha. Kwa hiyo sasa maisha yako wewe lazima tumuone na Yesu ndani yake. Kwenye kazi yako ile unaifanya ambayo inakuingizia riziki, tumuone na Yesu ndani yake humo humo. Kwa kama uko barabarani mfano, unauza bidhaa yako. Wakati mwingine wanaelezea uzuri wa bidhaa yao kwa watu. Wewe unaelezea uzuri wa unaelezea bidhaa yako uzuri wa nani? Wa Mungu. Unaona tofauti hapo? Tunauza wote ndizi, hizi hapa. Mimi niko na mteja wangu hapa. Ndio hizi ndizi ukila hautapata kifaduro, wala hutakuwa na washwashwa, wala hutakuwa na makengeza, wala nini. Namuelezea mteja wangu sifa za nini? Za ndizi. Si ndio? Kwa hiyo mteja wangu inabidi avutiwe na ndizi kwa maneno anayomuelezea. Lakini mimi naelezea ndizi. Yesu wangu mimi nilimweza. Na chochote kigusa mimi kimebarikiwa. Kwa na wewe ndizi ubarikiwe. Na nenda kabariki watu. Watu wakikutafuna wewe wenye magonjwa ya tumbo wapone. Amen. Na uwe nuru kwa watu huko. Kwa mimi naingia sokoni, sikupeleke kama ndizi. Na kupeleka kama ndizi nuru kwa watu. Kaondoe giza kwenye maisha ya watu. Ndizi na kuelewa mzee. Unaingia mtaani, hey, dada ndizi, dada ndizi, dada ndizi, zinaisha. Wakati mwenzako anaendelea ndizi inaondoa kifaduro. Wewe huna habari na kifaduro, unapigia Bwana Yesu makofi kwa kuelewa. Haleluya. Wewe niambie hekima nyingine. Unajua kwa nini mabinti wengi wanaachika sasa hivi? Mabinti wengi wanaachika. Mtu wa Mungu, hii hekima ni nzuri sana. Wasaidia watu wakaelewa mtaani. Unajua mabinti wengi wanaachika sasa hivi kwa sababu kubwa nne. Zipo nyingi, yani nitaeleza nne. Sababu ya kwanza mabinti wengi wanaachika sasa Au ndoa nyingi zinakufa sasa hivi kwa sababu gani? Watu wanaishi maisha kuwafurahisha watu au kuwafurahisha wapenzi wao, na sio kufurahisha na Mungu. Kwa hiyo mtu anamsoma mpenzi wake, mpenzi wangu anafurahishwa na nini? Anajitahidi kadri ya uwezo wake kumfurahisha yule mtu. Huyu ni uhakika, wanadamu ni mtu ambaye ameumbwa kutokuridhika. Mtu pekee ambaye anaridhika ni mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kiasi kinaingia pale, si ndio? Si ndio? Kwa kama mtu amefundishwa ili mume wako akupende, hakikisha jikoni unampikia vizuri sana. Kwa hiyo akiingia jikoni atapika vya kutosha, si ndio? Huyu mwanaume ataanza kuzoea mapishi yake, akasema mke wangu ana uwezo wa kupika. Kwa siku mwanaume atapata mtu mwingine ambaye atakuwa anampa zawadi, tayari upendo unahama. Asha, hivi kuna mtu ambaye anatafuta kitu ambacho anacho? Yupo. Kwenye swala la mapishi, mke wangu anapika vizuri, lakini nimepata kama mtu huko mtaani kanipa zawadi kidogo tu, zawadi kidogo tu, zawadi. Kumbuka zawadi ni mke wangu hanipi, mapishi ananipa. Kwa hiyo tayari upendo unahama kwa nani? Kwa asicho nacho ambacho nini? Ni zawadi, na hamia kule. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa nini watu wanaachia mahusiano ni kwa sababu wanaishi maisha ya kuwafurahisha wapenzi wao bila kujua kwamba anayefurahishwa huwa haridhikaji. Akishapatiwa kile kitu ambacho anakipenda, anakizoea, akikizoea, akija mwingine mwenye kingine zaidi ya kile, anahamia kule. Sababu ya kwanza, kuishi maisha ya kuwapendezesha wapenzi wao, si ndio? Sababu ya pili ambayo sasa hii ni muhimu pia uifahamu, kuigiza aina fulani ya maisha. Mimi sio mpole, najijua kabisa, najijua mimi sio mpole, najijua. Lakini nimepata mtu ambaye yeye anataka mtu mpole, kwa nini niwe naye? Naigiza na kwaje mpole. Ila ipo siku tu tabia ya kuiga kuna kujisahau. Kumbuka hauishi na mashine. Mashine ndio ambayo ukiweka hapo unakuta hapo hapo, si ndio? Hauishi na mashine, unaishi na mtu. Kwa hivyo siku atakugusa mahali, uvumilivu wa kuigiza utafanyaje? Utakuisha. Utaweza kumueleza na kuvumilia tu. Mwenyewe uko hivi na hivi na hivi. Sasa, kumbe ndivyo ulivyo. Kuanzia pale ameingia nyongo. Upendo. Nilikuwa nategemea ni mtu mpole na nilikuwa nakupima tu. Kumbe ndivyo ulivyo hivi. Hunioni tena. Wewe mwanaume harudi. Hata kama ni mume wako wa ndoa, mtaendelea kuishi pamoja, mnavumiliana. Si ashakujua. Wewe unajua tabia zake na yeye anajua tabia zako. Kwa hiyo mnategeana tu. Anatega. Akitoka kazini anaingia kwa samaki samaki. Anakaa yeye saa saba saba yule mwanamke kwa ashalala. Anakuja, akija anayasha kwa nyama zake za kuchoma huko samaki samaki, akija naye analala. Asubuhi papa akishtuka na akishtuka kazini kazini. Hamuonani. Mnaishi maisha ya kuviziana. Ndio ile rudi kule kwenye kwa kumtazama mtu alafu nasemaje? Hivi mimi ndio nimemuoa huyu. Mbona kama nini? Sema kutoka somo. Mbona kama nini? Kondoo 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 kabisa, kondoo kabisa, kondoo kondoo kondoo. Unajiuliza mbona nimemchagua mimi mwenyewe tena mchana kweupe? Kwa nini naanza kuona kondoo kondoo kwake? Kwa sababu gani? Upendo umefanyaje? Umeisha. Kwa nini upendo umeisha? Ulijengwa na tabia ambazo sio za mtu. Unaelewa vizuri watu wa Mungu? Mimi hapa si ni mweupe, si ndio? Nikijichubua nikawa mweusi. Siku nikioga weusi ukitoka, ulinipendea weusi. Haya, weusi umetoka, nikipaka makeup ya weusi. Siku nikaoga weusi ukatoka, nikarudi kwenye weupe. Utaendelea kunipenda? Si ulinipendea weusi? Ah, nimeoga sasa. Weusi umeondoka. Utaendelea kunipenda? Hiyo ndio sifa ya pili kwa nini watu wanaachika. Tabia za nini? Za kuiga. Mtu anaiga, ana pretend. Mpo. Tabia ya tatu. Sasa naona hapa mko makini kusikiliza, ndoa zenu zina shida gani? Wala sisi tuko makini nasikiliza namna hii. Sijataka msaidie mtu fulani. Tina, unaelewa vizuri mtu wa Mungu? Veronica, unaelewa ya kusaidia huko mbele, sio kuharibu maisha. Tabia ya tatu ambayo na hii nayo wadada ndio mnayo. Kusikiza shoga yako anakuambia nini? Yaani shoga yako akija hapa, baba fulani, yaani anapenda hiki na hiki, anapenda. Wewe unakibeba kama kilivyo, unampelekea mwenzako, mume wako. Unafika kwa mume wako, mume wako anakupa hicho kitu, hicho kitu hakipendi. Automatic anaanza kujiuliza, ulikijuaje hiki kitu? Mbona haukuwa hivi? Hiki umekijulia wapi? Anaanza kupachika tabia, umefanyaje? Umechepuka. Si ndio? Kwa hiyo kwa sababu gani? Kumbe wewe umekuwa na shoga yako kwambia hivi, yaani mume wako afurahi, yaani nikimvalia hizi nguo, anapenda, si nini? Unamvalia nguo ambazo hazijawahi tangu amekuoa. Hajawahi kuona umevaa. Anashangaa umevalia nguo vifupi namna hii. Unajiuliza huyu mwanamke vipi leo? Hajawahi tangu amekuwa na miaka 5. Hajaona. Siku ya kwanza anaona atasemaje? Kuna sehemu kaona. Atakuuliza yeye umefundishwa wapi?
Jifanye sana weka ufundi wako, anakuuliza sasa, mama niambie, haya umeyajulia wapi? Wewe umefanya kwa nia nzuri, afanyeje? Akupende. Inakuwa ni kesi, umeyajulia wapi haya? Kwa hiyo mabadiliko yoyote kwa mtu yanaendana na tabia zake. Kabla hujaletea mabadiliko yoyote, nitengeneze kwanza. Mfano mzuri, ukianza kunipa elimu, mume wangu wewe, kwenye swala hili na hili na hili tusikariri, tujaribu kutafuta namna nyingine, si ndio? Sio sheria kwamba kila siku tuvae tu jinsi tukiwa tunaenda labda tukiwa tunasafiri, siku zingine tuvae madela, si ndio? Na sio wewe na mume wako kama yai wewe sasa. Amen. Amen. Kwa tayari mume wako anaweza kujua kwamba kuna siku mke wangu tutasafiri tutavaa nini? Dela. Alisio kuona unavaa suruali, ile ushamwambia kwamba mimi bwana tubadilike. Kwa sababu akiona umevaa hata shangaa. Kwa sababu gani? Kitu nini kimetangulia? Elimu au maarifa. Mtu hapa hana habari kwamba Friday ya tuondoke. Amezoea kuona kwenye dela muda wote. Dela. Amezoea kuona kwenye dela. Ghafla anashangaa anatokea na kisura kile bana. Anaangalia anasema sio huyu, sio huyu. Hii tabia sio. Mwisho wa siku inakuwa ni ugomvi. Umefanya kwa nia ya kumfurahisha mwenzio ukafurahi. Yeye kwa niguza inakuwa nini? Ugomvi. Tabia ya mwisho ya nne ni kuishi maisha bila Mungu kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Mdada leo kapata mwanaume kapendeza naye, pap, tayari ameshamuona. Baadaye ya kuuliza Mungu nipe hekima ya kuelewa na huyu mtu. Wewe uko busy kufanya haya matabia matatu niliyoyataja hapo, kuigiza igiza. Leo umeigizia hiki, kesho umefanya hiki, kesho umefanya kile. Sio ni kuchoka tu, akisha vizoea anaachana na wewe. Lakini kama mahusiano yako kwenye msingi wa neno la Mungu au kwenye msingi wa Mungu, kwa mahusiano yenu Mungu yuko katikati, maana ukishamwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe kwetu, tutakapoanza kwenda nje ya mapenzi yako tuone mapema. Maana akikukosea unataka kujibu vibaya, nashangaa na anakuambia mtu wa Mungu utaharibu mahusiano yako. Nashangaa amekukera vilivyo, unatamani kuropoka na kuvumilia tu mwenyewe, kuna kitu si nini. Nashangaa Roho Mtakatifu anakuambia tulia. Hauitoi. Hasira zako zikiisha na zako zikiisha, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Wewe na uhakika leo hii ukikanyaga mtu wa Mungu hapa pa. Si ndio? Umesikia maumivu, si ndio? Nikisema nisamehe, sio nisamehe. Sio ni hivi. Kumbukumbu inafutika. Kumbukumbu huku au kule kama nikukanyaga unafutika. Hujafutika, si ndio? Kwa hiyo ukimwambia nakuvumilia tu, mtu gani wewe? Labda ni mwanaume anamwambia mke wake, nakuvumilia tu, hujui kupika, sijui nini, sijui nini, upo tu, sijui nini. Mwanamke ataumia. Baadaye akamwambia mke wangu naomba nisamehe. Atamsamehe, si ndio? Je, kumbukumbu kisha inafutika hapo? Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo ukikumbuka ananivumilia. Unaishiwa nguvu. Si ndio? Mtu wa Mungu, miguu inafanyaje? Inaishiwa nguvu. Kwa sababu kumbuka kumwambia nisamehe, lakini kumbukumbu bado imebaki. Kwamba kumbe mimi navumiliwa. Kumbe mimi sipendwi. Yaani kinachofanya mimi nikae hapa kwenye nyumba ni nini? Ni kuvumiliwa. Kwa akitaka kufanya lolote nzuri, kumbukumbu ikija navumiliwa. Ananyong'onyea. Ndio maana wenye hekima wakasema hivi, wenye hekima wakasema hivi, tumia masikio kusikia, tumia akili kutafakari na kuwaza, tumia mdomo kujibu kwa hekima. Ukiwaza, jibu kwa hekima. Amen. Ogopa kwenye maisha yako kutamka maneno makali, kutamkia mtu maneno makali, ogopa. Kwa sababu muda utaishi ila maneno yatabaki, ni ufahamu. Amen. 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 Aina ya maisha unayoishi yanampendeza Mungu? Sio ni kwamba hayapendezi Mungu. Tunafanyaje kwa kifupi, kwa haraka haraka? Kama unataka aina ni kwema. Ni kwema. Ni kesi tayari. Ni kesi tayari. Okay. Nisikilize sasa. Ili uweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha yako yana faida kwako na kwa Mungu. Jambo la kwanza, kama kuna mwanafunzi ambaye amenifuatilia kuanzia mwanzo, ili maisha yako yampendeze Mungu na wewe yakupendeze, jambo la kwanza unatakiwa ufanyeje? Utafute nini? Kusudi la Mungu. Unapataje kusudi la Mungu? Unafanya kila kazi ya Mungu mpaka ile moja itakayogusa moyo wako na kusababisha baraka huko ndani. Nasema hii ndiyo sahihi. Umenipata? Elewa vizuri. Kwa hiyo unafanya kazi nyingi za kimungu. Kama ni kanisani unaenda, kama ni usafi unafanya, kama ni biashara unafanya, kama ni hiki unafanya, kitakachokupa wewe amani ya moyo, alafu kaleta baraka za kimungu, hicho ndicho. Hivi unajua unaweza kufanya kazi ikakupa fedha, lakini sio baraka. Baraka ni nini?
Nimefundisha Jumapili iliyopita. Baraka ni nini? Nimesema baraka sio fedha. Baraka ni nini? Ni jaribu sasa Jaribu pale Mnakumbuka nilifundisha kwamba baraka sio fedha? Mnakumbuka? Nikasema baraka sio fedha tu. Fedha ni miongoni mwa baraka. Lakini baraka sio fedha. Baraka ni nini? Sasa ungesema muda wote mwanangu. Unakumbuka. Uhakika wa uwepo wa Mungu kwenye kila jambo unalofanya. Yaani ukisema hivi, naenda shambani na Mungu yuko na wewe kwenye eneo lako la ushambani, baraka ya Mungu iko hapo. Sio? Kwenye ndoa yako uliko huko, una uhakika Mungu yupo na wewe, baraka ya Mungu iko hapo. Amen. Masomoni una uhakika Mungu yuko na wewe kwenye eneo hilo, baraka ya Mungu iko hapo. Kwa sababu baraka ingekuwa fedha tu peke yake, maana ni kwamba kuna watu ambao tusingewaona wakiwa na fedha. Wale matajiri wote duniani wana Mungu ndani yao. Kwa hiyo maana yake ukisema fedha ni baraka, maana yake Mungu amebariki watu ambao hawakustahili. Kumbuka baraka ya Mungu inaenda kwa mtu wa Mungu. Baraka ya Mungu haiendi kwa mtu sio wa Mungu. Baraka ni uwepo wa Mungu kwa mtu. Fedha ni uwepo wa fedha. Yaani fedha ni uwepo kwa mwenye juhudi. Malipo ya mwenye juhudi ndio fedha. Baraka ya Mungu ni uhakika wa uwepo wa Mungu mwenyewe kwenye kazi za mtu au kwenye kila eneo la mtu. Kwa hiyo unataka kusema niko na baraka za Mungu, maana yake kwenye ndoa uko na Mungu, kwenye maisha yako uko na Mungu. Na unaweza ukaamua uwe na Mungu mpaka wapi? Mimi kwenye biashara yangu nitakuwa na Mungu. Nitatoa fungu la 10, nitatoa sadaka zote. Lakini kwenye eneo langu la ndoa, Mungu hapa niache. Nitafanya na kujisikia mimi mwenyewe kumfurahisha mume wangu. Kwa hiyo na hakika mkigombana, usiende mbele za Mungu kuomba msaada. Kwa nini? Mungu hayupo kwenye hiyo ndoa. Ulinyoa Mungu uhuru. Amen. Na ndoa sio hivi. Ndoa sio vyeti. Ndoa ni upendo wa agano. Kwa siku upendo wa agano kati ya wewe na mwenzako umevunjika, hiyo ndoa haipo. Hata kama vyeti mnavyo na pete mnafanyaje? Mnavaa. Ukweli kwamba hiyo ndoa haipo. Kwa sababu ndoa inashikana na nini? Na agano la upendo. Amen. Kwa kusema haya, na uhakika kusema hivi, maisha ulionao unayapenda? Jibu ni hapana. Kwa hiyo umekosa kufanya nini? Umekosa kujua nini? Good. Maisha unayapenda? Jibu ni hapana. Unachotaka kufanya ni nini? Kutafuta nini? Good. Umeona vizuri Bwana Festo? Aina maisha yako unayoishi kila siku sio lazima ya tafsiri Mungu yupo na wewe kwa watu. Ila kama Mungu amepokea, amekuhakikishia wewe kwamba yuko na wewe, hata kama kwa watu hiyo kazi yako haina maana, wewe inakutosha, kwa sababu hatufanyi kazi kufurahisha watu, tunafanya kazi kutimiza kusudi la Mungu. Kuna mtu anatakiwa apate afanye kazi, akipata fedha aende kanisani, kazi ya Mungu iende, ndio kusudi lake. Kwa hiyo kwenye biashara yake lazima Mungu ataingia tu, kwa sababu akishapata ile fedha inaenda kwenye nini? Kwenye kazi ya Mungu, si ndio? Ila kuna mwingine biashara yake ndio Mungu, yaani ndio uwepo wa Mungu hapo. Mungu yuko na ndio kusudi lake, apate fedha. Akishapata fedha asomeshe watoto, wale watoto kuna mmoja Mungu anataka kumtumia kwa mtu mkubwa baadaye. Kwa lazima kubariki wewe mzazi kulinda nani anayezaliwa huko. Unaelewa vizuri ndio Mungu. Umeelewa vizuri? Naomba usimame.